Shigongo Eric James ni mbunge wa jimbo la Buchosa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko Cheo nyumbani kwa rafiki yangu, dada yangu mpendwa marehemu Munde Tambwe. Munde Tambwe ambaye alikuwa mbunge mwenzangu katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini safari hii alistaafu siasa. Nimesikitika kwa sababu amefariki mtu ambaye alinipokea bungeni, amefariki mwalimu, amefariki mlezi. Kwa sisi tulipoingia bungeni kama wabunge ambao tulikuwa wageni, alikuwa mwelekezaji mkubwa sana wa nini tufanye bungeni tuweze kufanya vizuri. Amefariki mwana mapinduzi, mpenda haki na mtu aliyeipenda sana Tanzania na mkoa wake wa Tabora. Kwa hiyo nimesikitika sana kama mlivyosikitika nyinyi, lakini kama ambavyo imeandikwa, kila mwanadamu lazima ataonja mauti. Kwa hiyo mimi nawapa pole sana familia yake, lakini nawapa pole sana Watanzania wote, nawapa pole sana wananchi wa mkoa wa Tabora, kwa sababu amepoteza kiongozi mzuri asiye na kisasi, asiyejua kununa. Hata kama likitokea jambo lisilomfurahisha bado alikuwa hawezi kununa au kumchukia mtu. Kwa hiyo ni muombe Mungu ampokee na kumpa pumziko la milele. Sisi tunajifunza kwake jambo moja, kwamba tunahitaji kuishi kuwa na moyo ya subira, moyo wa kuwavumilia watu hata wanapotendea jambo lingine ambalo halijatufurahisha, lakini moyo ya kusamehe na moyo ya kujitoa sana kutumikia nchi yetu Tanzania. Tumepewa nchi nzuri ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuitengeneza nchi yetu vizuri kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Munde alikuwa mfano wa watu waliojitoa sana kwa ajili ya nchi. Amesha kuwa na vyeo vikubwa sana katika chama changu cha Mapinduzi, mpaka alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Hicho ndio cheo cha juu kabisa katika chama chetu. Lakini bado alikuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo mimi nitakufa, wewe utakufa, wote tutakufa siku moja. Lakini kabla ya kufa tujue tunahitaji kuacha historia ambayo watu wataiongea baada ya sisi kuondoka. Leo watu wamejaa hapa, maelfu ya watu. Hawajaja kwa sababu Munde alikuwa mbunge, hakuwa mbunge tena. Lakini wamekuja kwa sababu Munde alikuwa mtu mwema sana. Amegusa mioyo ya watu. Kwa hata mimi nao wajibu wa kujifunza kwamba lazima niishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini kuishi na binadamu wenzangu vizuri, ili na mimi nitakapoondoka niache historia nzuri hapa duniani. Kwa kila mtu anaandika maisha unayoishi kwa siku moja, unakuwa unaandika kitabu. Umeelewa? Ukurasa mmoja wa leo ni uandike vizuri, kesho niandike vizuri, kesho niandike vizuri. Mwisho siku nikiondoka niache kitabu kizuri. Alizungumza Mzee Mwinyi marehemu siku moja kama tunahitaji kuandika historia nzuri kwa kutenda mema. Munde alikuwa jasiri sana na akiamini kwenye hoja yake anaisimamia bila uoga, bila hofu. Na kila lilipokuja swala la Tabora, Munde hakuogopa. Alitetea maslahi ya wananchi wa mkoa wake. Mimi nakumbuka wakati fulani ilikuwa ni masuala ya mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku kwa ajili ya zao la tumbaku. Alisimama imara kabisa kuhakikisha kwamba wakulima wake wanapata mbolea za ruzuku kwa wakati. Kwa hiyo nadhani kwa ujumla kwa kweli alikuwa mtetezi mzuri sana wa watu wa mkoa wa Tabora bungeni. Ni pengo kubwa sana, lakini bado naamini kwamba wale ambao wamepata nafasi ya kuongoza sasa hivi na wao watafanya kazi nzuri vile vile kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Tabora. Mna uongozi mzuri sana wa Tabora kwa ngazi ya wabunge, yuko Mheshimiwa Bashe, yuko Mama Sita, wabunge wazoefu, wabunge watetezi, wabunge wapiganiaji wa haki za Watanzania na watu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo Munde nilikuwa nafurahishwa na ujasiri wake. Alikuwa jasiri sana. Akisimama kujenga hoja, alikuwa anajenga hoja vizuri sana na anafanikiwa kabisa kubadilisha mawazo ya watu wengi. Kwa hiyo Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Nawa Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi elfu 6.
Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1000.
Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.